Ni Mwangoka ni mkuu wa TCRA wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Ya leo hapa tulikuwa na tuseme kama washa kama semina, tulikuwa tunakutana na wadau wa huduma za mawasiliano. Yaani tukizungumzia wadau ina maana ni wote wenye leseni ambao wanatoa huduma za mawasiliano ukianzia za simu, za posta na za utangazaji. Na pia watumiaji na wenyewe pia na wao ni wadau wakuu. Na jambo kubwa ambalo tumewaitia leo ni kuhusiana na ule mkataba wa huduma za mteja wa TCRA. Huo mkataba sasa hivi uko ni rasmi, ni rasimu bado, yani ni draft. Kwa hiyo sasa unapitiwa na wadau wote ili uweze kutengenezwa vizuri na kuweza kutoka kikamilifu. Na ndiyo maana tumewaita wadau wote kusikiza maoni yao ili tuweze kuboresha, uweze kutoka vizuri na uweze kutumika na TCRA kama mkataba wa utoaji wa huduma kutoka ndani ya TCRA kuwahudumia hao wadau. Kama nilivyosema, watu wametoa maoni na kwa kweli ulikuwa ni mkutano ambao tunaweza kusema ulikuwa na matunda na ulikuwa ni bora na wametoa maboresho na wengine bado wamepewa siku 7. Tutawatumia hiyo rasimu na watatuma maboresho yao ili tuweze kupeleka makao makuu kule pamoja na wadau wengine wa nchi nzima, hayo maoni yao yaweze kuboresha huo mkataba. Na pamoja na ndani ya mkataba pia umezungumzia kuhusu swala la kwamba sisi kama mamlaka ya mawasiliano tutafanya kazi zetu kwa uaminifu na kuhusiana na masuala ya rushwa tunazingatia kabisa kwamba tutatoa huduma kwa makini na hatutatoa wala kupokea rushwa katika kutoa huduma. Na hapo tumetoa kabisa na namba yetu ya simu, na kama mkataba huu ulivyozinduliwa wakati ule pia TAKUKURU walikuwa wamehusishwa. Na ndio maana hapa utaona kabisa kulikuwa na ofisa wa TAKUKURU na yeye ambaye alikuja kuzungumza na wadau kwenye masuala ya kuhusiana na sheria mbalimbali za rushwa na kuwatahadharisha katika huduma wanazotoa. Na hii imeendana sambamba kabisa na sisi wa mamlaka mawasiliano ambao tutakuwa tunatoa huduma kwa wadau mbalimbali ili swala la mawasiliano nchini liwe katika hali ya uaminifu na ubora zaidi.
Mtu mahakamani bila kupitia au kupata kibali cha mkurugenzi wa mashtaka nchini. Lakini makosa mengine 23 TAKUKURU haiwezi kapeleka mahakamani mpaka tupate kibali cha mkurugenzi wa mashtaka nchini.
Na mwingiliano wowote ya kimafunzo, kiutekelezaji na jeshi la polisi?
Yes, tuna mwingiliano mkubwa sana wa kimafunzo pamoja na kiutendaji kazi. Kwenye mafunzo tunajifunza na huwa tunafanya kazi kama maafisa wa jeshi la polisi mwenye cheo kuanzia ASP au mrakibu msaidizi wa polisi na kuendelea tunapotekeleza majukumu yetu. Kwa hiyo tuna uwezo wa kufanya search kwa maana ukaguzi kwenye nyumba na kuingia kwenye nyumba yote na kukamata bila kupata kibali kutoka mahakamani, kwa sababu cheo hicho ni kikubwa, kinamruhusu afisa wa namna hiyo kwa jeshi la polisi kuweza kufanya hizo shughuli. Lakini mwingiliano mwingine ni kwamba kuna baadhi ya makosa ambayo yanahusisha jeshi la polisi, lakini huwa tunayachunguza sisi. Mfano kwenye makosa ya rushwa, likitokea kwenye makosa ya rushwa kuna kosa la forgery au tunaweza tukasema yani I mean forgery kwa maana ya kugushi, tunaweza tukahusisha jeshi la polisi kwa maana ya kutambua nani aliyegushi katika nyaraka ile, then baada ya hapo tuna washtaki wale watu kwa makosa ya rushwa pamoja na makosa ya jeshi la polisi ambayo ni ya forgery.
Na taratibu zikoje? Kwa sababu nyinyi binadamu mnapambana na rushwa ambayo wanaifanya binadamu. Kipi ambacho unaweza kumwambia mtazamaji sasa hivi na kumwaminisha kwamba mko kwenye misingi sahihi kabisa ya kutokwenda nje ya maadili yenu ya kazi?
Hilo nadhani ni swala ambalo lipo na tunalishughulikia kwa wale watumishi ambao wanafanya vitendo hivyo, wakitokea taasisi yetu wanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria, na wengine wanaweza wakapelekwa mahakamani kama atajihusisha na vitendo vya rushwa. Na kwa mteja ambaye amejihusisha na vitendo vya rushwa, akiona anashawishiwa na afisa wetu, anaweza akatoa taarifa aidha kwa mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU.
Walau kwa uchache tu, faida za kupambana na rushwa.
Faida zipo nyingi sana. Mojawapo ni kwamba tutaongeza kipato cha nchi yetu kwa maana ya rushwa katika masuala ya TRA yakipungua, tutaongeza kipato kwenye nchi yetu.
Na mapato yataongezeka, lakini vile vile tutapata miundombinu ambayo ni bora endapo watu watajihusisha na vitendo vya rushwa. Pesa ambayo imetolewa na wafadhili ndiyo hiyo ambayo itatumika katika ujenzi wa miundombinu au itamfikia mlengo moja kwa moja. Na vile vile tutapunguza masuala ya watu kutokuwa na imani na serikali yao, kwa sababu watu wakitoa rushwa wanapunguza imani na serikali yao.